Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Lakini umewahi kujiuliza ni kwa nini watu wanaweza kukutana na mabaya? Unaweza kujiuliza kwa nini watu wanaweza kukutana na mapigo ya adui? Nisaidie tena kusema amen. Kuna mambo mawili. Mambo mawili. Hili ni neno langu la utangulizi, neno langu la awali. Kuna watu walipata mabaya kwa sababu Mungu aliyaruhusu yaje. Yaani Mungu aliyaruhusu yaje. Na yale mabaya yakawatesa wale watu. Lakini kwa nini Mungu aliyaruhusu yaje? Huwa kuna mambo mawili pia eneo hilo. Kuna wakati Mungu anaweza kuyaruhusu mabaya yaje kwa kujivunia imani yako. Kwa imani yako kwamba hata kama yatakuja bado yatakuacha vile vile. Hivi umewahi kumuona mtu, kuna watu walio na pesa, akiwa na pesa anataka ajulikane kama anayo pesa. Umewahi kuona? Awe nayo na ajulikane. Sema amen. Naweza kusema ni sehemu ya chembechembe za ufalme tu wa Mungu, kwamba hata Mungu anataka shetani ajue yupo. Lakini ili shetani ajue kama Mungu yupo, anafanyaje? Anachagua mtu aliye na imani iliyo imara.
Yes.
Alafu anamwambia we pita pale katikati yake. Atakujaribu, alafu utaondoka, utayaacha majaribu yake kama yalivyo. Wakaguzi wa shule wanapokuja kukagua maendeleo ya shule, walimu huwa wanaenda kuangalia mwanafunzi ambaye kichwani anafanya vizuri. Kwa hiyo atamwambia Monta, niletee daftari la Joshua sijui nani sijui nani. Wanaleta. Hawezi kwenda kuchukua yule ambaye ndiye anapata sifuri au anakuwa wa mwisho. Si mnafahamu eh? Kwa hiyo wanaenda kusema mwalimu anajua anayefanya vizuri ni nani. Kwa anamwambia niletee daftari la fulani ndio linaenda kufanywa nini? Ukaguzi. Kwa anasema basi maendeleo ni mazuri. Lakini kumbe yamkini ni wawili tu, wengine huku nyuma ni baratu. Kwa hiyo hata Mungu anawajua. Yaani Mungu akikaa hivi akaangalia, anamjua fulani na fulani imani zao zimekaa hivi. Kwa hiyo hata yainuke mapambano ya kiasi gani, watamuinukia, watamtupia madongo, watamrushia mawe, watatengeneza mitego, watamuona bado analisha jina la Ayayayaya, sema amen. Watapiga, watatupa uchawi, watatupa maneno, watatupa magonjwa. Hata siku moja hatasema niende kwa mganga nikaangaliziwe. Yeye atabaki anasema yuko Jehova. Hebu jipigishie kwa makofi yaliyo imara. Sema amen. Kwa kuna mawili. Kwa hiyo kuna kujaribiwa kwa sababu ya uimara wa imani ulionao. Majaribu ambayo Bwana ameyaruhusu. Mfano huu unaweza kupata kwa mtu anaitwa nani? Ayubu. Kwa hiyo Ayubu alijaribiwa, hakuna dhambi alifanya, isipokuwa Mungu alijivunia uimara wa Ayubu.
Yes.
Kwamba hata wakupige mawe kiasi gani, wakushambulie kiasi gani, waende wakatambike, wakawange, wakafanyeje, wakachinje, wakatoa makafara, watakukuta bado imani yako iko vile vile. Imani yako ndo ina tena, majaribu yanapoongezeka ndo imani yako inazidi kuimarika, ndo unazidi kuisogelea mikono ya Jehova. Ni nani yuko hivyo? Ajipigie makofi saa hii. Lakini kama umepiga makofi huko hivyo, umeiba.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Anafanya hivyo. Sehemu ya pili, unaweza kujaribiwa kwa sababu ya makosa, yaani kwa sababu ya dhambi. Adui anaweza kushambulia. Lakini hii ya pili haiwi kwa sababu ya kibali, ni Mungu anakuwa amekuacha. Anatoa kinga yake, anatoa mikono yake. Kwa hiyo akishatoa mikono yake, yule akijaribu anapata upenyo, sumu yake inashambulia. Ndio utakuta mtu anakuwa mgonjwa, utakuta mtu anaharibikiwa maisha, utakuta mtu anafanyaje, anafanyaje, anafanyaje. Ukitaka kujua hivyo unaelewa kwa wana wa Israeli katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6, jinsi Mungu alivyoghadhabika akawatia mikononi mwa Wamidian. Sema amina. Kwa hiyo mkono wa Midian ukawa na nguvu juu yao, na Biblia imeandikwa wala hawakuachia riziki wao yoyote. Kwa nini? Walikuja na ngamia na nzige wakaharibu maongeo yao yote. Sema amen. Sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili nitaka niseme kwamba kuna wakati unaweza ukafungua wewe mwenyewe, ukifanya bahati mbaya wakati unashusha neti yako ukasahau ukashusha neti na mbu akiwa ndani yake. Yaani wewe ukaishusha neti afu mbu akabahatika kuingia kwa siri bila wewe kujua. Wewe utaona uko salama, lakini yeye ataendelea kukufaidi. Sema amen. Kwa utaamka asubuhi kama ni malaria utaipata, na utajiuliza mbona nilikuwa nimeshusha neti? Ulisahau wakati unashusha kuna mbu akawa ameingia. Alipenya kijanja akaingia. Tena usiombe wakaingia zaidi, wakawa watatu. Ni bora tu ungeitoa. Kuangalia sasa, kwa sababu kuna gharama ameshafanya. Sasa tayari kuna kitu ambacho anataka, kuna mipango ambayo anaitaka. Kwa alilazimika kuingia gharama upya ili ajenge kitu kinachostahili. Sema amen. Nikapata ufunuo, mimi kila kitu kwangu huwa ni darasa. Kwa nikapata ufunuo kwamba kuna wakati ambao unaweza ukaangalia vile au ukahurumia baadhi ya vitu fulani, lakini vikakupa gharama nyingine ambayo hukuitegemea. Moja, sema amen. Ukakosa ulichokuwa unastahili kukipata. Nikajifunza kwamba kumbe kuna wakati wewe unaweza kujiona kwamba imani yako iko sawa, umeijenga kwa kufunga na kuomba, umeijenga kwa kutoa, umeijenga kwa kufanya hiki na kile, lakini anapokuja ni watu gani wale wanakuwa wakuguzi? Ni watu gani? Engineer au? Anapokuja engineer anakuambia hii imani yako bado umeweka nondo dhaifu, umejenga hivi, umejenga hivi. Ili imani yako iweze kuwa kwenye kitu fulani, ni lazima uvunje na ujenge upya, uyafikie makusudi. Sema amen. Nilijifunza kitu kikubwa sana. Sasa nilipopewa ufunuo huo, ndipo nikalinganisha na hiki kwamba kumbe kuna mtu anaweza kuingia gharama kubwa, lakini baadaye akajikuta tena anaanza upya kwa gharama. Anapokuja injinia anakuambia hapana, ili uweze kwenda, kama kuna vitu unataka kwenda kwenye level ya kuhubiri kimataifa, kuna vitu uvivunje. Sema amen. Ili ujenge misingi mipya. Unataka kwenda kwenye level ya baraka ya juu, kuna vitu uvunje ndani ya nafsi yako, uhakikishe unaweka nguzo inayoweza kubeba jengo kubwa. Hivi makofi nafikiri unanipigia mimi, unampigia Mungu wako aliye hai. Sema amen. Kwa inabaki hapo. Wewe ukibaki unasema unajua mimi kwanza, ukasema unajua ibada zetu zinachelewa. Hiyo ni moja ya nondo dhaifu. Hiyo ni nondo dhaifu, haiwezi kubeba gorofa hiyo. Kanisa yetu ina michango mingi, nondo dhaifu hizo. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinasababisha Jenga, kuna tumijengo twa gharama ndogo, ila usifikiri kanaweza kuhimili mikiki mikiki. Kuna kamjengo tu kadhaifu tu unajenga tu, kanakaa kama kanataka kupinduka baadaye. Unaenda unakota vipande vipande vya matofali na unajenga na unasema nimejenga. Uongo jamani? Unakota okota vipande, unakota okota ka kipande yako, unakusanya unakusanya unajenga. Hapo fundi unakuwa ni wewe mwenyewe, hata huna pima maji wala gharama. Unakuwa unajiwekea mwenyewe. Kwa unasema madam usingizi, wewe unasema tu madam usingizi basi. Lakini kuna nyumba hata Bwana anasema hakuna asiyejenga nyumba akakaa kwanza akapiga gharama. Kumbe anapojenga anakaa anapiga gharama, alafu anasema hii ngoma inaenda. Ndivyo ilivyo kiroho. Nataka kuolewa, mtu aliye huru ambaye yuko huru hajaolewa na mtu aliyeolewa ni tofauti. Sema amina. Ni tofauti. Aliye huru ambaye hajaolewa na uhuru wake, anaweza kuja saa 9 usiku na wala hakuna hata mtu anayemuuliza. Si ni kweli? Saa 9 tu unaingia. Tena ukitaka unalala hata huko huko. Unawapigia tu simu kama ni watoto, si kama ni anawaambia hivi, fungeni kabisa na geti, mimi sitakuja. Sasa kama uko kwenye ndoa, yafanye hayo. Jaribu tu. Umwambie sitakuja, funga geti. Nisaidie kusema amina. Jaribu. Ndio utakuta kwanza tu ukichelewa. Kwanza wakati mwingine hata sio umechelewa. Kuna mwanaume hata usisubiri kuchelewa, ni kila saa. Uko wapi? Uko wapi hapo? Hapo uko na nani? Hebu nipe simu niongee naye. Shemeji niko naye. Ah, sawa. Anatulia. Akisikia tena hivi umechelewa, huyu atakiwaje? Wewe uko wapi sasa hivi? Lakini kama hujaolewa huwezi kukutana na hayo mambo. Sema amina. Kuna utaratibu unapotaka kuitafuta imani, haswa imani, ziko kanuni Mungu ameziorodhesha. Yaani ukifikia sehemu unaingia kanisani unasali nusu saa, dakika 15 ibada imeisha. Nikueleze ukweli, wanakuambia hivi, nyumba kubwa inaenda kwa kanuni zake na taratibu. Kuna mahali hata kama una hela ya kuendelea wanakuambia stop kwanza, umwagilie maji kama te vizuri. Hata ungesema mimi bwana nataka niende, hairuhusiwi. Iache kwanza ipigwe hapo, imwagiliwe maji kae. Ila ukiamua siropu unamaliza leo leo na unahamia. Kanaamua aombe, lakini ukiwa na mme, sisi tunasema Bwana anasema yeye ni mume wa wajane, baba wa yatima. Kwa hiyo Kristo ndiye anayetoa matumizi ya kanisa lake. Yaani kama vile mwanamke anamwambia baba nani, nimeishiwa nani lipstick. Anakuambia hivi wewe huoni hali? Lakini kwa sababu moyo wake haujakunjuka kwako, unaweza kusema tu mwanaume gani bahili. Shida sio yeye, shida ni wewe hujajitengenezea mazingira ya kupewa. Na wakati mwingine unaweza ukapewa hata kama haujaomba. Hey! Yaani kama uko rohoni ungepiga makofi mengi zaidi. Hey. Yeye akizunguka hivi anaona kitu kizuri, anasema hiki kinafaa kumpelekea bebi. Anasema hiki hapa, anachukua na kuja nacho. Unamwona mkononi kuna kitu amebeba. Maana nini? Kuna matendo ukiyatenda kwa Bwana, mengine anashughulika nayo hata kama hujayaomba. Sijasikia kelele zilizo na ushindi. Haleluya! Kuna mengine anatenda Mungu hata kama hujayaomba.
Mungu anaona huyu anastahili kulindwa. Yaani kwa mfano swala la ulinzi sio la kuomba. Yaani huwezi hapa Tanzania mambo ya ulinzi useme sisi tunalindwa, unasikia tuko salama, hakuna vita, ni kwa sababu kuna jeshi linafanyaje? Linalinda. Na kwa sababu jeshi linalinda, jeshi ni chombo cha serikali. Kwa hiyo serikali inagharamikia. Sema amina. Ni mfano mzuri katika ulimwengu wa roho kwamba hauna haja ya kuhangaika ndani, unahangaika mara uhangaike na chumvi. Yaani unaenda kununua dukani chumvi kwa ajili ya mboga na chumvi kwa ajili ya kurusha juu ya bati na singboard. Pale ambapo mjusi akipita bahati mbaya unasema basi ni wao wamekuja. Unakamata, unafanya shwa, na alafu unasema kwa damu ya Yesu. Inatosha. Kuna ufunuo unaweza ukaja ukatumia, lakini swala la ulinzi, mimi nakwambia swala la ulinzi ni oda ya Baba aliye juu mbinguni kabisa. Yani alikwisha panga utaratibu kwamba mtalindwa. Na nikuhakikishia kwa kipengele kidogo, anasema anayekugusa wewe amegusa mboni. Katika viungo vya mwanadamu hakuna kiungo kinafanyiwa ulinzi kama macho. Jaribu kutafakari. Yaani macho yanafanyiwa ulinzi mkubwa. Maana wakati mwingine hata kama ni kitu akizuru macho unafanya tu hivi. Hata ikipigwa ukisikia inalia pa, cha kwanza kufunga ni macho. Radi ikishuka cha kwanza ni macho. Wakati inaweza kapiga kichwa, inaweza kapiga miguu, inaweza kufanyaje, ila macho kwanza. Sema amina. Kwa kuna vitu ambavyo ukivitekeleza umemaliza kesi. Huu mfano mimi nauleta kiroho. Mimi sizungumzi mambo ya mwili. Sema amen. Natolea mfano wa mke nikimaanisha kanisa ni mke wa Kristo. Kwa kuna wakati utapata matumizi au mahitaji yako kwa mume wako hata bila kuomba pale unapofanya vizuri. Yaani wachawi wanajipanga kuja, Bwana anasema peleka majeshi pale. Wanaenda kwa nani? Kwa mama nani? Naenda pale. Wamekaa kikao wanasema lazima tuchukue nywele zake, lazima tufanye. Bwana anawaangalia anasema subutu nione kama mtajaribu. Wasa tunataka sijui nguo, nendeni mjaribu. Ndio hii watu wanakuja wanakununia, wanakasirika, wanakuwa wabaya. Kumbe ni kwa sababu wamepita, hata sio wewe. Hata sio wewe umenyosha mkono wako. Wewe unachotakiwa kukifanya ni kumfurahisha yeye peke yake. Nisikie kelele za uhai na imani. Haleluya. Kwa maneno yangu ya awali ni haya, kwamba mawili. Moja ni kupata neema ya Mungu, kulindwa na Mungu, lakini kuna mambo yanaweza kutokea. Kila linapotokea lina chanzo.
Niuweza TV, sauti ya nabii, ni uweza wa Mungu.